Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Jambo.
Ndiyo. Kwa majina ninaitwa Missionary Gabriel Namus Lokai. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na yeye ndiyo kimbilio langu. Yeye ndiyo kiongozi wangu. Amenishindania kwa kila jambo mwaka huu wote tangu nilipotoka nyumbani. Nilianza safari Januari tarehe 25 na sasa ndio namalizia hapa tarehe 3 nikirudi nyumbani. Niko katika safari ya imani ya kueneza ujumbe wa amani. Bwana asifiwe. Na Mungu akipenda ujumbe huo tutashiriki pamoja siku ya Jumapili. Na kwa sasa nashukuru mchungaji kwa kunipa nafasi ili nikaweze kushiriki nanyi pamoja hili neno la jioni ya leo. Ujumbe wangu ni ushindi. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:57. Korintho ya kwanza, First Corinthians chapter 15 verse 57. Aliyekuwa na kitabu cha Kiswahili angeweza kusoma kitabu cha Kiswahili. Yeah. Yes, chapter 15 verse 57.
Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Jina lako lipewe sifa na wewe uinuliwe na ushukuriwe, maana wewe ndio unatushindania. Baba, tazama nimesimama mbele ya watu wako, sio kwamba mimi ni mkamilifu, ila ni mdhaifu na mnyonge na mtenda dhambi, lakini Mungu wangu, kwa kunipa kibali ya kusimama mahali hapa, nitumie kama chombo ambacho wewe umeandaa kwa ajili ya watu wako. Wanaposikia neno hili wakaweze kubarikiwa na kuinuliwa na waweze kutulizwa mioyo, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Nimesema ujumbe wetu ni ushindi, na ushindi tunapojua ni hali ambayo mtu anajibidiisha na kuhakikisha ya kwamba yeye amefaulu katika jambo ambayo analolitenda. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa mshindi kwa kucheza mpira, kwa kukimbia, kwa kufanya vitu vyote vya manufaa. Huyo mtu anaibuka mshindi. Wakati watoto wanapofanya mtihani, kama vile watoto wetu wa darasa la 8 walipofanya mtihani, wakati baada ya kutolewa majibu, tulipata ya kwamba sisi tulipata mtoto ambaye aliweza kuwa mshindi, alishinda Kenya mzima. Kwa hivyo huyo ndio tunasema ya kwamba yeye ni mshindi. Sio kwamba hata wale wengine hawakushinda, walifanya vizuri, kwa sababu hata kwa hii county tuna mtoto ambaye ni wa kwanza kwa watoto wote, na pia hata mpaka tukitoka mahali pale madhehebu mpaka kwa shule tunao mtoto ambaye alishinda kwa shule mzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kuwa mshindi. Na hapa sisi tumeambiwa ya kwamba na ashukuriwe Mungu ambaye aliyetupa sisi ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye alishinda ushindi wakati alipokuwa msalabani. Yeye akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na baada ya pale akatuokoa sisi, na yeye akatushindania sisi. Ndio sisi Tukawa washindi pamoja naye. Bila yeye kukufa na kushinda kifo na kufufuka, sisi hatungekuwa washindi, kwa sababu yeye aliweza kutushindania na kutupigania, na ndio sasa sisi tunajivunia wokovu wetu, ndio sasa sisi tunajivunia Ukristo wetu. Bwana asifiwe. Na pia askari yeye ni lazima aende vitani. Bwana asifiwe. Mtu anapotaka kuwa mshindi ni lazima ajibidiishe, ni lazima ajipange, ni lazima ajitayarishe ya kwamba mimi ninataka kushinda. Bwana asifiwe. Huwezi ukataka kushinda bila wewe kujipanga. Na kwa hivyo sasa, maana Kristo alitushindania sisi, yeye alijipanga, alijua ya kwamba nitakuja humu duniani ili nikaweze kuokoa binadamu. Na baada ya hapo, na akajua ya kwamba yeye lazima atasulubiwa, ni lazima atakufa na ni lazima atafufuka. Ndio maana akawaambia, nataka kuwaambia ya kwamba wakati alipowaambia Wafarisayo ya kwamba hili hekalu mlibomoe saa hizi, lakini na baada ya siku 3 itasimama. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha ni kwa mwili wake, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba nyinyi mtanisulubisha na mtaniua, mtanifanyia chochote ambacho mnachotaka, lakini nitafufuka, na nikifufuka nitawashindania watu wangu, na wao watakuwa washindi pamoja nami. Bwana asifiwe. Na hapa katika kitabu cha Waefeso 6:12-13 inasema ya kwamba for we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, against the powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Therefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tuvae silaha, kwa maana sisi vita vyetu sio za mwili na damu, ila ni vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Tujue ya kwamba sisi tukiwa Wakristo tuko vitani. Sisi ni askari wa Kristo na ambayo sisi tuko vitani, na sisi hatupigani hii vita ya kawaida, hatupigani hii vita ya kumwaga damu. Sisi tunapigana na vita ambayo ni ya kiroho, ambayo ni ya kuangamiza adui ambaye ni shetani. Kwa hivyo inafaa tuvae silaha ili tukaweze kupigana na shetani. Bwana asifiwe. Na sasa tunataka tuangalie askari wa kawaida. Nadhani sisi wote tunawajua askari wetu kwa sababu tuko na wao. Na ningependa tuangalie ni jinsi gani wao hushinda katika vita. Na pia katika hiyo hali tuangalie sisi tukiwa Wakristo, maana sisi ni askari wa Kristo, na ni jinsi gani sisi tunaweza kupigana vita. Kwa hivyo there are 10 factors considered when going to war. Askari wanapoenda katika vita, kuna vitu 10 ama sheria 10 ama sababu 10 au vitu 10 ambavyo wao huangalia ya kwamba ni lazima tuhakikishe ya kwamba tumeziweka. Bwana asifiwe. Ni lazima waangalie ya kwamba sisi tumeweka vitu muhimu zaidi. Najua tu kuna vitu vingi, lakini kuna 10 muhimu ambayo wanaona ya kwamba hii ndiyo kitu ya kwanza tunapoenda vita. Ni lazima tupange. Nasi pia tukiwa Wakristo, askari wa Yesu, ni lazima pia sisi tuwe na vitu vyetu ambavyo tumeziweka mbele, tumezipanga, ndio hili tushinde. Maana sisi tuna adui mmoja, na adui wetu ni Ibilisi. Hatuna adui mwingine, adui wetu ni shetani. Na kwa hivyo ili sisi tuweze kushinda shetani, ni lazima tujipange, ni lazima Tuzingatie, tuweke vitu ambavyo tunajua ya kwamba tukifanya hii na hii na hii tutakuwa washindi na tutashinda shetani. Maana hatuwezi kuwa katika uwanja wa vita bila kujipanga. Bwana asifiwe. Yes. Kitu ya kwanza, askari, jambo la kwanza, the first reason, wao wanahakikisha kwamba ni sababu gani hii vita tunaenda kwa sababu gani? Hawawezi kuenda tu kupigana kwa. There should be a reason why they are going to war. Hiyo ndio ya kwanza. Hii vita tunaenda kwa sababu gani? Tunapigania nini? Bwana asifiwe. Hiyo ndio sababu ya mkubwa. Maana wao hawawezi kuenda tu vita bure. Wanaenda vita wakijua ya kwamba kuna shida ya mpaka, lazima tuipigane kwa sababu ya mpaka yetu ili tuweze kurudisha, ndio hili nchi jirani isiweze kutunyang'anya. Ni lazima wapigane kwa ajili ya wananchi wao, ya kwamba hawa wananchi wetu wasiweze kuangamizwa. Kwa mfano, vita ya Ukraine na Russia, walikuwa wanapigania mambo ya boundary, na vita juzi tena ya Israeli na Hamas ya Palestine, wanapigana kwa sababu ya watu wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima kukuwe na sababu, na sisi pia tukiwa Wakristo ni lazima sisi pia tuwe na sababu ya wokovu wetu, ya kwamba tumeokoka kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani mimi naitwa Mkristo? Ni kwa sababu gani mimi niko katika nyumba hili? Bwana asifiwe. Lazima kukuwe na sababu. Hautaitwa Mkristo bila sababu. Jambo la pili, askari wanapoenda vitani ni lazima wajipange. They have to plan ya kwamba tukienda vita ni lazima tuwe na mpango ya kwamba lazima tuwe na silaha yetu, zile silaha ambazo ni za kupigana nazo, zile makombora. Huwezi kuenda vita tu bila silaha, na huwezi enda. Wao wanaangalia, wako na tankers zile nzuri, wako na magari ya kuenda nayo vita, na lazima wako na map ya hiyo area of that battlefield. When we are going there, tutajua ya kwamba hapa na hapa kuna nini. Bwana asifiwe. Ni lazima wazingatie na kuangalia hizo vitu na wapange ya kwamba sasa tuko na silaha za kutosha, tuko na map ya hiyo area, ndio tukienda tu tujue ya kwamba hapa na hapa na hapa hii area location yake iko namna hii, na kwa hivyo tukiattack namna hii basi tutawanyorosha na tutashinda, kwa sababu lazima wasurvey na wasome area. Bwana asifiwe. Na pia sisi ni lazima tukitaka kushinda shetani, ni lazima pia we have to plan. Ni lazima pia sisi tuwe na mipango katika hii uwanja yetu, because the church is our battlefield. Bwana asifiwe. Kanisa ndio uwanja yetu ya vita ya kupigana na shetani. Hakuna uwanja ingine, hii ndio uwanja. Na kwa hivyo wewe ujue ya kwamba unapokuja katika hii uwanja utakuwa umejipanga namna gani. You have to plan. Maana lazima ukuwe na makombora yako, uwe na silaha. Silaha ni maombi. Bwana asifiwe. Na map yako ni Biblia. You have to be reading na kuangalia Biblia. Hiyo ndio silaha, kwa sababu bila Biblia sasa wewe uko na map gani? Because hiyo ndio map ya wewe usome hiyo map ujue vile utashinda shetani na vile utakuwa mshindi. Tatu, askari wako discipline. Wakati ambapo wanaenda vitani wako na discipline. Wanajua ya kwamba sisi ni lazima tuwe na nidhamu, ndio tuweze kusikia yale tunaambiwa, tushirikiane kwa pamoja, na ili wakati ambapo kutakuwa na balaa, Sisi tutakuwa wote kitu kimoja. Bwana asifiwe. Lakini sasa na hata na sisi ni lazima tuwe na discipline kama Wakristo, kama askari wa Yesu. Maana yake nidhamu yetu ndiyo italeta yule mtu mwingine ambaye yuko mahali pale nje ili akaweze kujiunga na hii askari na hii kikosi ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa na tabia mbaya, mtu hata atasema kweli, hata kweli huyu sasa ndiye anaitwa Gabriel, huyu ndio missionary, ndiye ameokoka na matendo yake ni haya maovu, hata hiyo kanisa yeye anaenda, mimi siwezi enda, kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya tabia yetu. Tabia yetu sasa inazidi ya wale watu wa nje, ya yule mtu ambaye hata hajaokoka. Sasa ina maana gani wewe kuwa Mkristo wakati hauna nidhamu nzuri? Kwa hivyo ni lazima tuangalie nidhamu yetu, tabia yetu, ili ikaweze kuone wale watu wa nje wakaweze kuona na kujifunza kutoka kwetu. Bwana asifiwe. Sio tu wajifunze kutoka kwetu kwa mabaya, na wakati ambayo hatuna nidhamu, basi sasa sisi hatutashinda. Number 4, time. Askari wanajipanga, na wakati hapo wanajipanga, wanajua saa. Hawawezi tu, wanajua saa ya kutumia silaha fulani. Imeumana, tumia mota. Imeumana, tumia hii, tumia hii. Imeumana, tumia grenade. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati, na hawawezi tu kupiga hizo silaha tu hivyo pwa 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 na kuharibu. Kwa hivyo wako na wakati, wako na wakati wa kuvamia adui na wakati wa kuretreat. Bwana asifiwe. Nasi pia ni lazima tujue ya kwamba sisi adui yetu ni mmoja, ni shetani, na ni lazima tupigane na yeye, na ni lazima tujue ya kwamba huu wakati ni wakati wa maombi, tuombe kabisa na kuintercede. Na huu ni wakati wetu wa kumsifu Mungu, maana ametushindania. Na huu ni wakati wa sisi kuwa pamoja na tukifanya jambo ili tuweze kupata nafasi ya kushinda ibilisi. Kwa hivyo tu tusiwe tu wakati wote sisi hatujajipanga. Bwana asifiwe. Tupatwe kama wale wanawali watano ambayo walichelewa kuweka taa zao mafuta. Bwana asifiwe. Sina walikosa, maana bwana harusi alipokuja wao wakapatikana wanaanza kuhangaika huku kule kutafuta nini? Kutafuta mafuta ya taa zao, kwa sababu walichelewa na wao hawakuwa wamejipanga. Na kama walikuwa wamejipanga kama wale wengine watano, hiyo saa ilipofika wangepatikana mahali pale. Bwana asifiwe. Tano, kutii amri. Askari wanatii amri. Askari wanatii amri ya commanders wao, wa viongozi wao, hata kama ni corporal, ile anaitwa last corporal, au wanatii. Akisema come here, you come. Go, he goes. Do this, you do that. Ni wao pia wanasimama kabisa wakihakikisha ya kwamba wanatii amri. Na wewe usipotii amri, then wewe sasa hauzingatii sheria. Bwana asifiwe. Nasi pia katika huu uwanja wetu wa kupigana na shetani, we have to obey the command and we have to obey our superiors. Bwana asifiwe. Katika kanisa hapa sisi tuko na komanda ambaye ni mchungaji. Kwa mara nyingi sisi kati yetu hatuwatii. Pastor anaposema kitu wewe unamwangalia tu namna hii, unaona ni kama yeye hata hajui kitu, na yeye ndio komanda ya yeye kikosi. Bwana asifiwe. Wewe usipotii amri ambayo komanda wako Wewe ni askari kweli? Wewe ni askari ambaye unataka kushinda kwa vita. Kwa hivyo wewe jua ya kwamba you also have to obey your commanders, the instructions of your leaders, in order for you to win and be victorious. Bwana asifiwe. Sita ni unity. Askari wanapoenda vitani, they are united. Wao hawaendi, wao wako kwa pamoja, ndio hili waweze kutimiza lengo lao. Nasi pia we have to be united as a church, as soldiers of the cross. Ni lazima tuwe pamoja, ndio unity yetu tujue ya kwamba tunapopigana na shetani ni lazima tuwe kwa pamoja. Hatuwezi pigana na shetani bila kuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Saba, imani. Askari wakati anapokuwa na ile bunduki yake, ako na imani pale, ako na risasi za kutosha, na huku ako loaded na ammunition zake. Ana imani sana, anajua ya kwamba yeye atapasua, lakini wakati hizo risasi hakuna, hiyo bunduki inakuwa bure kwake. Yeye sasa anakosa tumaini, na hako na imani ya kwamba wakati ako na silaha zake ni lazima atapenya. Nasi pia ni lazima tuwe na imani na wokovu wetu. Ni lazima tuwe na imani na kile ambacho kimetufanya kuwa mahali hapa, maana sisi tuko na tunaomba na tunamsifu Mungu na kumshukuru kwa yeyote ambayo anatupigania nayo, maana alitushindania. Bwana asifiwe. 8, trust. Askari, they trust each other. Hata kama kuna nini, wao wanaaminiana. Uweze kuleak information yako, ndio ili hata kama utashikwa na kule, wewe unaamini ya kwamba mimi nitachunga nchi yangu. Na hata na sisi ni lazima tuamini and we have to trust ya kwamba sisi ni lazima tuchunge wokovu wetu. Bwana asifiwe. 9, peace. Wakati wanapopigana askari wao wenyewe wako na amani wenyewe, hawawezi kuzozana wao, hata kama walikuwa wamekosana namna gani. Wanaweza kukosania hapa kwa kambi, lakini wakati wako vitani lazima wawe kitu kimoja, lazima wawe na amani. Maana yake sasa nyinyi mkianza kukorogana na je huko sasa mtashinda kweli? Si adui atatumia nyinyi. He will take advantage of you. Now, and when he takes advantage of you, atawashinda. Bwana asifiwe. And also us, we must have peace amongst ourselves. Lazima tuwe na amani pamoja kwa sisi. Bwana asifiwe. Na 10 na ya mwisho ni peace. We must have peace towards among us, because tukiwa na no love, we have to love among ourselves. Lazima tupendane sisi ili tuweze kushinda shetani. Na kwa hivyo ndio ili tuweze kushinda shetani and then we emerge victorious, ni lazima we have to meditate the word of God each and every time. We also have to speak the word of God kwa wakati wowote. We have to rebuke fear, give offerings and tithes. And also we have to always pray in spirit kwa kila wakati. Those are ways of defeating the devil na ili ukawa mshindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa tuamke na tuweze kuomba kwa pamoja. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru, ninasema asante, maana wewe ni Ebeneza. Ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, maana umetufunza ya kwamba na kutukushukuru wewe, maana wewe ulitushindania kupitia katika Yesu Kristo. Bwana, sasa tunataka kuwa washindi pamoja nawe. Yale yote Ambayo tumejifunza, Baba, weka katika vinywa vyetu ili tukaweze kutembea nao kwa pamoja. Baba, wewe utushindanie na uendelee kutushindania, maana ulitushindania katika msalaba, na hili sisi tukaweza kuokolewa, na ili sisi tukaweza kuwa washindi kwa shughuli zetu zote. Ebeneza, tunaomba utushindanie kwa chochote ambacho tunachofanya. Mungu wetu utushindanie. Tunajua ya kwamba wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi na